Bwana asifiwe. Majina yangu ni Bishop Dianah wa kanisa la United Christian Ministries. Tunapatikana pale Gachie, Kanungu. Karibu sana. Neno la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango ni wa pili, kuanzia penyewe. Tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na kushukuru kwa sababu unaweza. Tunapoenda kusikia neno lako, naomba kibali chako, neema na ushindi katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nitakuamini. Maandiko yanasema Wafalme wa Pili mlango ni wa pili mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya na Elisha walifuatana. Ni kwa sababu Mungu alikuwa amependa kumchukua Eliya, na Elisha alikuwa mtumishi wa Eliya. Na maandiko yanasema kwamba wakati Mungu alipenda kumpandisha Eliya katika upepo wa kisulisuli, Elisha alimfata. Asubuhi ya leo unafata nani katika maisha yako? Elisha alifata Eliya ni kwa sababu alijua kila alichotaka. Aliamini ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu naye atapata kile ambacho anahitaji. Na tunaona Elisha hakurudi nyuma, aliendelea kumfata. Aliendelea kumfata, akienda Gilgali pamoja, akienda pamoja, akaenda. Watumishi wa Mungu wakajaribu kumwambia, unajua ya kwamba bwana wako atachukuliwa leo? Akasema wanyamaze kwa sababu anajua. Ni nini unajua kuhusiana na Mungu? Ni jambo gani unalo lipata kwake Mwenyezi Mungu? Ni nini unahitaji Mungu akutendee? Elisha akasema kwamba hatamfuata, hatamwacha Eliya, atamfuata mpaka apate kile ambacho anataka. Nazungumza na mtu ambaye ulipotea katika njia zake Mwenyezi Mungu, ukafata njia ambayo haipendezi, ukawacha maneno yake Mwenyezi Mungu, ukafata mambo yako. Huu ndio wakati wa kumfata Mungu katika maisha yako, ndiposa upate kile ambacho unahitaji. Maisha mazuri yanapatikana kwake Mwenyezi Mungu, na hautapata maisha mazuri kama haujamfuata Kristo. Fata Kristo katika maisha yako, ndiposa upate kile ambacho unachohitaji. Maandiko yanasema kwamba Elisha alimfuata Eliya, na sababu ya kumfata alijua ya kwamba yeye anamfata Kristo. Kwa hivyo tunaona Elisha na Eliya walitembea pamoja, na katika hali ya kutembea pamoja walikuwa na imani. Walitembea kwa umoja, kufanya mambo pamoja, kwa imani moja, kumtafuta Kristo pamoja na kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa amepatia Eliya maagizo. Akamwambia, enda kijiji baada ya kijiji, enda mahali ukizungumuza ukuu wangu, na mahali nitakufikisha hapo ndipo mimi Mungu mwenyewe nitajidhihirisha. Kwa hivyo Mungu anataka umfuate mpaka mahali ambapo mwenyewe atakufikisha, ndiposa akuinue katika maisha yako. Na usipofuatana na Mwenyezi Mungu, baraka hautazipata. Baraka zinapatikana tu kwake Mwenyezi Mungu wakati ambapo wewe mwenyewe utasimama vile Mungu anataka. Na naona Eliya aliambia Elisha, omba neno lolote. Kwa hivyo asubuhi ya leo unaomba nini mbele zake Mwenyezi Mungu? Na baada ya kumtafuta Mungu, tunaona kwamba Mungu alisababisha kitu kikapatikana. Tunaona aliambia Elisha kwamba omba kile ambacho unachotaka. Na neno la pili tunaona kwamba alimwambia hivyo kwa sharti moja, omba na utapata, omba utapata. Nasema omba utapata. Na akamwambia kwa sharti moja ya kwamba ukiniona basi itakuwa ni sawa. Nataka kusema na wewe, Elisha alikuwa makini sana. Wewe kuwa makini kwake Mwenyezi Mungu na utapata kile ambacho unataka. Yule ambaye hujaokoka, sema mambo haya nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, nitakase, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu, naokoka leo. Futa jina langu kwa kitabu cha kuzimu, liandike kwa kitabu cha uzima, naokoka na kuamini kwa jina la Yesu. Tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu. Asante kwa neno la siku ya leo, la kwamba msikilizaji anatafuta kuona uwepo wako. Mungu wetu, kamuinue na kumtakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeomba na atakuamini. Amen. Nipate media zote Bishop Dianah. Mungu akubariki sana na kutende mema.